Mimi kwa majina naitwa Gwamaka MbughI, ni katibu wa Chadema wa kanda ya Nyasa yenye mikoa mitano: mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya, Songwe na mkoa wa Rukwa. Lakini kabla ya kuwa katibu wa kanda hii, nilikuwa katibu wa kanda ya kati yenye mikoa ya Dodoma, Singida na mkoa wa Morogoro. Baadaye chama kikanileta kusimamia shughuli za chama kwenye kanda yetu ya Nyasa yenye maeneo ya utawala ambayo nimeyataja. Lakini pamoja na kwamba ni katibu wa kanda kama walivyosema wenzangu, ukoo wa kina MbughI ni wenyeji wa Ileje, kwa na mimi ni mwenyeji wa Ileje. Tumekuja kwenye mkutano huu mimi pamoja na wenzangu kuja kuzungumza mustakabali wa maisha yetu wa watu wa Ileje, watu wa Rubanda, watu wa Bwenda, watu wa Luswisi na maeneo mengine ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia kuyasimamia. Na kabla sijaanza hotuba yangu mama, nitoe masikitiko yangu kidogo. Nimepata taarifa kwamba kabla hatujaanza mkutano huu kuna watu wametishwa kuja kusikiliza mkutano wetu. Vyama vya siasa ni kama madhehebu tuliopo. Anayependa kwenda kusali Roma aende Roma, anayependa kwenda kusali Moraviani akasali Moraviani, anayependa kwenda kusali KKT akasali KKT. Na vyama hivi vipo kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Wazee wangu mlioko hapa mtafahamu mwaka 62 Mwalimu Nyerere alifuta vyama vingi, lakini mwaka 92 vyama hivi vilirejeshwa kisheria. Kwa vyama vya siasa ikiwepo Chama cha Mapinduzi, ikiwepo Chadema, NCCR na vyama vingine vya siasa vipo kwa mujibu wa sheria. Kwa wananchi wote mna haki na wajibu wa kuvisikiliza vyama vya siasa na hatimaye kuchagua muwe chama gani cha siasa. Kama ambavyo mna haki ya kusikiliza mahubiri ya Moraviani, mna haki ya kusikiliza mahubiri ya KKT, mna haki ya kusikiliza mahubiri ya Roma, na mwisho wa siku mna wajibu wa kukata shauri ni dhehebu gani unapaswa kuabudu. Kwa mwananchi unapokatazwa kuja kusikiliza mkutano wa hadhara wa chama cha siasa, unakatazwa kuja kusikiliza wizi wa fedha mnazoibiwa na watu walioko madarakani. Na kwa hivyo mimi kwa sehemu hotuba yangu nitazungumza ukubwa wa fedha zinazokusanywa Rubanda, zinazokusanywa Ileje, michango mnayochangishwa na watendaji mbalimbali wa serikali, namna inavyotumiwa vibaya na sababu ya umaskini wa maeneo yetu. Na baada ya hotuba yangu nyinyi mtaamua ama kubaki Chama cha Mapinduzi, ama kubaki kutokuwa na chama cha siasa, ama kuhamia Chadema, ama vinginevyo mtakavyoweza kuamua nyinyi wenyewe. Wandali wenzangu wa Rubanda, Mwenyezi Mungu aliumba dunia na watu wa Ileje akaiumba Ileje, akaipatia mito, akaipatia ardhi, akatupatia mazao kiwepo migomba, akatupatia iliki, akatupatia miti, akatupatia ardhi, akatupatia madini. Lakini wajibu wa kusimamia rasilimali nilizozitaja hapa, wajibu huo sio wa Mwenyezi Mungu. Wajibu huo ni wa kwetu kupitia viongozi tunaoweza kuwachagua. Ndio maana kuna wilaya nyingine ni tajiri, wilaya nyingine ni maskini, kwa kutegemea na aina ya viongozi walioko madarakani. Dada aliyetoka kuzungumza amezungumza habari ya elimu. Elimu wanaopewa watu wetu ni matokeo ya viongozi walioko madarakani.
Mimi pamoja na kwamba ni kiongozi wa Chadema, nimebahatika kwenye chama changu kusafiri mataifa mbalimbali kushuhudia elimu za wenzetu wanazopewa watoto wao na zinavyowaondoa katika umaskini. Hivi tuulizane watu wa Rubanda, mtu wa Rubanda unamfundisha elimu ya uvuvi, inamsaidia nini mwisho wa siku? Mtu wa Rubanda katika shule zetu hizi watoto wetu wanafundishwa elimu ya kilimo cha pamba, inamsaidia nini mtoto wa Rubanda? Ukienda mataifa ya wenzetu wana kitu kinachoitwa elimu mahalia. Unafundishwa elimu kulingana na mazingira na mali asili zilizopo katika eneo lako. Maeneo ambayo kuna mito, maeneo ambayo kuna bahari, maeneo ambayo kuna ziwa, watoto wanafundishwa habari ya uvuvi. Akimaliza sekondari, akimaliza chuo, anafahamu uvuvi kwa njia ya kisasa. Ileje tuna migomba, tuna ndizi. Leo ndizi zinatumika kutengeneza biskuti. Leo ndizi zinatumika kutengeneza clips maeneo mbalimbali. Watoto wetu wanafundishwa haya darasani? Jibu ni hapana. Kwa rasilimali tulizonazo na umasikini tulionao ni vitu viwili tofauti, kwa sababu walioko madarakani kwa kuanzia Rais Samia, wabunge, madiwani, wenye viti wa vijiji wameshindwa kutusaidia kubadili tulichopewa na Mwenyezi Mungu kwa utajiri wa maeneo yetu. Ardhi ukiitumia vizuri, utalima, utapata mazao, utapata utajiri. Mito ukiitumia vizuri, utavua, utafanya umwagiliaji, utapata faida mbalimbali. Nilikuwa nasoma ripoti moja ya serikali na inawahusu watu wetu wa Rubanda na watu wa Luswisi. Kuna mradi hapa wa uzalishaji umeme ulipaswa kufanyika kati ya mwaka 2018 chini ya kampuni inaitwa Bwelui. Wale mnaofuatilia mambo mtakuwa mnafahamu. Mradi huu wa umeme ulikuwa kati ya maeneo ya Rubanda na Luswisi, ambao tulipaswa maeneo yetu haya tuzalishe umeme wetu wenyewe utakaohudumia kata 10 za Ileje na vijiji 43 vya Ileje. Leo mradi huo mpaka tunapozungumza haufanyi kazi, wakati huo tukiwa na changamoto za umeme. Ileje ilipaswa kuwa inazalisha umeme wake na inawauzia TANESCO. Sababu TANESCO hawa umeme mnauona kwa sehemu kubwa hawazalishi wao, wananunua kwenye makampuni wanakuja kutusambazia. Ileje kwa sababu tunayo maji, tunayo mito, tulipaswa kuwa na mradi wa umeme maeneo yetu. La kwanza, mradi huo ulipaswa kusambazwa kwenye vijiji 43 na kata 10 za Ileje Mashariki. Ileje tuna kata 18. Ileje tuna vijiji 71. Kati ya vijiji 71 tulivyo navyo, vijiji 43 vilipaswa kuhudumiwa kwa umeme unaozalishwa Ileje na sio umeme unaotoka mbali. Kwa la kwanza, tungekuwa na faida ya kutumia mito yetu kupata umeme wetu. La pili, tungekuwa na faida ya kuwauzia TANESCO umeme, na pengine bei ya umeme tulionayo watu wa Rubanda, watu wa Luswisi isingekuwa hivi ilivyo, kwa sababu kama mradi ni wa kwetu, gharama za uzalishaji wa umeme, gharama za upatikanaji wa umeme isingekuwa kama ilivyo sasa. Kwa nini mradi huo haujafanyika? Mradi huo haujafanyika kwa mujibu wa ripoti za mkaguzi wa mahesabu ya serikali ni kwa sababu Halmashauri yetu ya Ileje ambayo ilikuwa na 30% ya hisa za kuanzisha mradi huo haijatoa fedha kwa ajili ya kuanzisha mradi huo. Na sio kwamba fedha hazipo. Katika hatua ya baadaye nitawaambia kiasi cha fedha tulichonacho halmashauri ya wilaya ya Ileje. Ndugu zangu watu wa Rubanda, sisi hapa tunachagua mbunge, sisi hapa tunachagua diwani, sisi hapa tunachagua mwenyekiti wa kijiji. Tukishachagua mwenyekiti wa kijiji, tukamchagua diwani, tukamchagua mbunge, upande wa serikali kuu wao wanamleta mtendaji wa kata. Kwa mwakilishi wa wananchi kwenye shughuli za kata ni diwani, sio mtendaji, ni diwani. Mwakilishi wa serikali ni mtendaji. Ukienda kwenye kijiji cha Rubanda, mwakilishi wa wananchi ni mwenyekiti wa kijiji, mwakilishi wa serikali ni mtendaji wa kijiji. Ukienda halmashauri, mwakilishi wa wananchi anaenda kule ni diwani wa hapa, sifahamu jina lake, pamoja na mheshimiwa mbunge. Hawa ndo wanaenda kuwakilisha mawazo ya wananchi. Sasa nitazungumza eneo moja. Baraza la madiwani la halmashauri ya Ileje linaundwa na madiwani wanaopatikana kwenye kata 18 ikiwepo kata hii. Wao kwa niaba yetu sisi wote, mama zangu mlioko hapa, dada zangu mlioko hapa, wazee wangu mlioko hapa, tulipaswa sisi wote kwa pamoja twende Itumba, makao makuu ya wilaya, tukatengeneze bajeti ya Ileje itakayofanya shughuli za maendeleo za ujenzi wa shule, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa barabara, ujenzi wa vyoo na shughuli mbalimbali za maendeleo. Badala yake tumeweka utaratibu kwamba tumchague mtu mmoja kwa niaba yetu sisi wote aende Itumba akatuwakilishe kutengeneza bajeti ya halmashauri ambayo itahudumia kata ya Rubanda pia. Kwa mtu mmoja anachukua akili zetu sisi wote hapa, anaenda kutuwakilisha kwenye vikao vya halmashauri. Kama ambavyo Dodoma hatuendi wote, tumemtuma mzee wangu Kasekenya aende Dodoma akazungumze kwa niaba ya Wanaileje 125,000. Sasa nisiende katika bunge la Jamhuri nizungumze habari ya baraza la madiwani la halmashauri ya Ileje. Mwaka wa fedha uliopita baraza letu la madiwani, akiwepo diwani wetu wa hapa, walipokuwa kwenye kikao chao cha baraza la madiwani walipitisha bajeti. Bajeti waliopitisha kwa mujibu wa kumbukumbu zangu hapa ilikuwa bilioni 2 milioni 309,738,381. Hii ndo bajeti waliopitisha kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Katika utaratibu wa kawaida, baraza la madiwani likishapitisha bajeti, hatua inayofuata ni watendaji wa halmashauri, kuanzia mkurugenzi, mtendaji wa kata, nimeambia ni mama wa hapa, watendaji wa vijiji. Hatua inayofuata ni kukusanya fedha zitakazohudumia bajeti. Cha kwanza mnapitisha bajeti. Hatua ya pili mnaanza kukuna vichwa kupitia watendaji, tunapataje fedha ya ujenzi wa shule, ujenzi wa zahanati kwa kadri ya bajeti iliyopitishwa. Na fedha hizo zinazokusanywa sio michango, sio michango. Fedha zinazokusanywa ni ushuru kwenye biashara zetu. Ndugu zangu hapa nimeona mna vibanda, mna maduka. Watu wa halmashauri wanakuja kupitia mtendaji wa kijiji, wa kata, wanakuja kukusanya ushuru. Nimeona kuna mbao, wanakuja watu kukusanya ushuru. Nimeona kuna mageti ya mazao huko, watu wa halmashauri wanakusanya ushuru. Haya ndo mapato ya halmashauri yanavyopatikana.
Sasa baada ya ndugu zetu hawa kupitisha bajeti niliyoisoma, fedha waliokusanya kwetu ilikuwa bilioni 2,279,381,000 na senti 14. Hiyo ndio fedha waliokusanya. Sasa kwa wale ambao mnapiga hesabu, maana yake nini? Maana yake ni kwamba bajeti iliyopitishwa na baraza la madiwani wa Ileje ilikuwa ni ndogo kuliko fedha iliyokusanywa. Bajeti tumepitisha shilingi 1000, makusanyo yetu ni shilingi 2000. Kwa lugha nyepesi, tuachane na maneno ya bilioni, kwamba sisi tumepitisha bajeti ya shilingi 1000, lakini katika kukusanya fedha kwenye ushuru wa mbao, ushuru wa mazao, kwenye vibanda mbalimbali na kadhalika, tukakuta tumebahatika kupata shilingi 2000 katika halmashauri ambayo umekusanya fedha nyingi kwa wananchi kuliko bajeti iliyopitishwa na baraza la madiwani. Wananchi wa Rubanda, wananchi wa Ileje, wananchi wa Bwenda, wananchi wa Luswisi, wananchi wa Sange, wa Chitete, wa Mbebe, wa Isoko na maeneo mengine hawapaswi kuchangishwa kinachoitwa mchango wa maendeleo wa ujenzi wa choo, kwa sababu fedha iliyopatikana kwenye ushuru inatosha kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Niwaulize hapa, na nimeuliza maeneo mengi bila kumuonea mtu. Je, Rubanda tuna michango kwa ajili ya ujenzi wa vyoo au hatuna? Je, Rubanda tuna michango kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi au hatuna? Je, Rubanda tuna michango kwa ajili ya ujenzi wa zahanati au hatuna? Kwa nini uwe na michango kwa ajili ya shughuli nilizozitaja wakati makusanyo kwenye ushuru wa mbao, makusanyo kwenye vibanda vyetu, makusanyo kwenye geti zetu ni makubwa kuliko bajeti aliyopitisha baraza la madiwani? Michango hii kazi yake ni nini? Kazi ya michango ya shilingi 5,000, shilingi 10,000, kazi yake ni nini? Maana yake ni kwamba diwani aliyoko hapa, nimesema simfahamu na sitaki kumhukumu, na madiwani wengine hawatimizi wajibu wao wa kumwambia mkurugenzi wa Ileje kwamba hakutakuwa na mchango kwa ajili ya ujenzi wa shule ya Rubanda. Leta fedha uliokusanya kwenye ushuru wa mbao zijenge shule badala ya kuchukua michango kwa wananchi. Kwa maeneo mengine tuliwaambia, mkichagua Chadema, mwenyekiti wa kijiji wa Chadema, diwani wa Chadema, hakuna kinachoitwa michango ya maendeleo. Hesabu yake ndio hii ambayo nimewasomea hapa. Maana tulipokuja wakati fulani wakasema Chadema wanasema haya, hawataki maendeleo. Tunataka maendeleo, lakini tunachotaka yasiyo maendeleo ya kuwaumiza wananchi kwa kunyang'anya fedha zao mfukoni kwa ajili ya shughuli za maendeleo, wakati wameshatoa fedha kupitia ushuru na kodi mbalimbali. Hiyo ndo maana yetu ya kusema kwamba siku mkichagua mwenyekiti wa kijiji anayetokana na chama chetu, mkachagua diwani anayetokana na chama chetu, mkachagua mbunge anayetokana na chama chetu, sera ya Chadema ni hakuna kinachoitwa mchango wa maendeleo. Badala yake kodi na ushuru vitumike kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Hapa nimewaona wazee wangu. Mwaka 98 nilikuwa darasa la pili. Kijijini kwangu pale Ikumbilo kulikuwa na kitu kinaitwa kodi ya maendeleo. Kulikuwa na migambo na hadi pikipiki, baiskeli hizi mlikuwa nawekewa risiti, sio? Nilikuwa mdogo wakati huo. Ilikuwa kuna wakati mlikuwa mnalipishwa 5,000 ikaja mpaka 5,000 kama nakumbuka sawa sawa. Baadaye nafikiri wakati wa utawala wa Mkapa ile kodi ya kichwa ikafutwa, sio? Baada ya kufutwa leo au mwaka huu, sabuni Tuliokuwa nanunua shilingi 100, tulivyoenda dukani tukakuta inauzwa shilingi 200, sio? Kitenge mama zangu walichokuwa nanunua shilingi 5,000, walivyoenda dukani wakakuta kinauzwa 10,000. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba badala ya kukutoza kodi ya kichwa, wanamtoza huyu anayezalisha sabuni, analipa serikalini, naye mzigo huo anauhamishia kwako, kwa mwananchi ndio unayelipa kodi. Maana wakati ule wazee wangu nakumbuka walichekelea, wanasema wameshaondoa kodi ya kichwa, vatishi songo, walikuwa wanasema hivyo, sio? Lakini wanaenda dukani wakakutana na maumivu ya kodi. Kwa ukienda dukani ukinunua pipi unalipa kodi, ukinunua maji kama haya unalipa kodi, ukinunua sabuni unalipa kodi, ukinunua daftari kwa ajili ya mtoto wako unalipa kodi. Kodi hiyo unayolipa kupitia wazalishaji, tunataka ndio ijenge barabara, tunataka ndio ijenge shule, tunataka ndio ijenge vyoo, na sio kuchangishwa michango ya maendeleo kupitia watendaji wa kata. Hilo la kwanza. La pili, hata maeneo ambayo Chadema tuna kinachoitwa michango ya maendeleo, nchi hii kwa sheria zetu hatuna kinachoitwa sheria ya mchango. Kama kuna mwana CCM yuko hapa anaweza kanisomea anionyeshe. Nchi hii hatuna sheria ya michango, haipo. Soma vitabu vyote, haipo. Kama ambavyo hatuna sheria ya rambirambi. Nchi hii tuna sheria ya kodi peke yake. Ndio maana ukinunua vocha leo, kodi unayolipa ni sawasawa na anayolipa aliyoko Dar es Salaam. Kodi anayolipa aliyoko Mbeya ni sawasawa na unalipa ulioko hapa. Ukiingiza vocha unatokea mchanganuo pale, umeingiza shilingi 500, kuna vati ya serikali pale inasoma, sio? Hiyo ni kwa mujibu wa sheria kwamba wananchi wote kupitia bidhaa na huduma tunazopata lazima tulipe kodi, lakini hakuna kinachoitwa sheria ya mchango. Mambo ya michango ya maendeleo yanapaswa kupitishwa na kinachoitwa mkutano mkuu wa kijiji kupitia mwenyekiti wa kijiji. Wao wanaweza kaketi wakakubaliana kwamba Rubanda, pamoja na kwamba tunapata fedha kutokea halmashauri, pamoja na kwamba tunapata fedha kutoka serikali kuu, lakini jambo hili halipaswi kusubiri serikali kuu, tunapaswa kulifanya sisi kwa kuchangiana shilingi 2,000. Yanapaswa kuwa makubaliano ya wananchi na sio maagizo ya mtendaji wa kata au mtendaji wa kijiji. Maeneo mengi niliyofanya mikutano ya hadhara, michango ya maendeleo iliyopo sio makubaliano ya wananchi, ni maagizo ya mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji ama mkurugenzi. Mimi pale Mbeya, akija balozi akiniambia tuna mchango wa maendeleo, namuuliza mimi ni mkazi wa mtaa huu, ni lini tulipitisha mchango huo? Imepitishwa na mtendaji. Nikamwambia hiyo siwezi kutoa. Akinipeleka mahakamani nitamshinda, kwa sababu sisi wakazi wa eneo husika hatukuwahi kukutana, hatukuwahi kukubaliana kupitisha kinachoitwa mchango wa maendeleo wa ujenzi wa choo ama wa zahanati ama wa shughuli yote ya maendeleo. Sisi tunapaswa kukutana, kukubaliana jambo hilo. Na ndio maana ili mambo haya yatokee, mnahitaji kupata mwenyekiti wa kijiji atakayemkabili mtendaji wa kijiji. Mnapaswa kupata diwani wa kata hii atakayemkabili, mwenye uwezo wa kumhoji mtendaji wa hapa. Mkapata diwani ambaye anamchekelea mtendaji, anamchekelea mkurugenzi, Hawezi kumhoji, hawezi kushikilia shilingi yake kwa niaba yenu. Ninawahakikishia hata baada ya miaka 10 Rubanda itaendelea kuwa maskini. Na ndugu zangu niwaambie, sio dhambi kuzaliwa maskini, lakini ni dhambi kufariki maskini. Na nasema ni dhambi kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa muda moja wa wewe kujitafutia maendeleo yako, namba mbili ya kuchagua kiongozi atakayeleta maendeleo katika maeneo yako. Ukitumia vibaya uhuru huo, ukifariki maskini, hiyo ni dhambi yako na sio dhambi ya Mwenyezi Mungu. Ileje sehemu kubwa ni Wakristo. Wakati fulani umaskini ni laana, lakini hiyo laana tunajitakia. Vyama vya siasa sio mama yetu, sio baba yetu. Chadema sio mama yenu, sio baba yenu. CCM sio baba yenu, sio mama yenu. Na mimi naizungumza, ninakichukia kweli kweli Chama cha Mapinduzi, ninaichukia serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini naipenda nchi yangu ya Tanzania. Kuna tofauti kati ya nchi na serikali. Serikali zinapita, vyama vinapita. Serikali zinapita, vyama vinapita, lakini taifa linabaki. Tumedanganywa miaka na miaka. Mkiwapa Chadema madaraka wataleta vita. Watu wa Rubanda, Malawi kuna vita, Zambia kuna vita, Afrika Kusini kuna vita, Ghana kuna vita, Marekani kuna vita. Vyama vya siasa sio nchi. Hapa tunazungumza habari ya taifa letu, tunazungumza habari ya umaskini wetu. Hata watumishi mlioko hapa mnanisikiliza, na watumishi wengi mlioko hapa mmekuwa mawakala wa Chama cha Mapinduzi wakati wa uchaguzi. Wako ndugu zangu walimu, nyakati mbalimbali mmekisaidia Chama cha Mapinduzi kuiba matokeo ya kiuchaguzi, lakini leo mnalalamika kuhusu kikokotoo. Chadema tusemeeni, kikokotoo hawapatii mafao yote kama ambavyo mlikuwa mnapatiwa zamani. Leo tunapozungumza, bunge ambalo askari wetu wanalalamika kikokotoo, walimu wetu, manesi, madaktari wanalalamika kikokotoo. Bunge lililopita limepitisha sheria ambayo inasema mke wa rais mstaafu, kwa maana mke wa Magufuli, mke wa Mkapa, mke wa Nyerere, mke wa Mwinyi, marais wastaafu wote watalipwa 60% ya mshahara wa rais aliyoko madarakani mpaka atakapofariki. Kwa leo Kikwete analipwa 80% ya mshahara wa Samia. Mama Salma Kikwete ambaye pia ni mbunge analipwa 60% ya mshahara wa Samia. Mshahara wa Samia mnaofahamu ni zaidi ya milioni 30 kwa mwezi. Sio fedha yake, hafanyi biashara, ni kodi yenu ya wananchi wa Rubanda. Hiyo ndio inatumika kumhudumia rais. Nguo anayovaa Rais Samia ni fedha zenu. Mafuta anayotumia Samia ni fedha zenu. Nyumba anayokaa Samia ni fedha zenu. Walimu wetu hawa wanafundisha zaidi ya miaka 30, kinua mgongo milioni 100, anaambiwa tunakupa 30% kwanza, inayobaki tunaamini utaitumia vibaya, tutakupa taratibu, lakini rais na mbunge anapewa 100% ya fedha hizo. Watumishi wa umma kama mpo hapa, CCM sio mama yenu wala sio baba yenu. Itakavyofika wakati wa uchaguzi, tendeni haki. Akishinda wa CCM mtangazeni, akishinda wa Chadema mtangazeni, akishinda wa chama kingine mtangazeni. Mnanunua laana kwa kutangaza mtu ambaye hajashinda uchaguzi. Magufuli alipelekea watu wakapita bila kupingwa kila sehemu, madiwani, wabunge. Tukafanya maombi, tukamlilia Mwenyezi Mungu, naye akapita bila kupingwa. Hatunaye. Hapa kuna watemi, kuna watu wanawatisha wananchi.
Msije kusikiliza mikutano. Kuna mtu alikuwa mbabe kuliko Magufuli, yuko wapi? Mwenyekiti wa CCM wa kata, mwenyekiti wa CCM labda wa tawi, ama mtendaji, ama mtu mwingine yeyote, wewe ni mbabe kuliko Magufuli? Aliyekuwa na jeshi, alikuwa na vifaru, leo yuko wapi? Amezikwa Chato, hayupo tena duniani. Taifa hili ni la kwetu wote, hakuna mkimbizi kwenye taifa hili. Wote tunapaswa kuwa na haki zinazofanana. Hatukuzaliwa Malawi. Juzi nimeenda Isongole pale, nawauliza watu wa Isongole, ehe, matibabu vipi? Wanasema tunaenda kupata matibabu Chitipa. Kwa nini? Kwa nini tuende Chitipa? Chitipa wanapata matibabu mazuri kwa sababu Chitipa tangu wapate uhuru sio chama kimoja kinawatawala Malawi. Wanabadilisha vyama. Leo kiko chama hiki, kesho kiko chama kingine. Tuna uwezo wa kuibadili Ileje kuwa Chitipa yetu kwa kuwaondoa CCM madarakani. Tuna uwezo wa kuibadili Ileje kuwa sehemu nzuri ya kuishi kwa kuwaondoa CCM madarakani, kwa kuwa na mbunge atakayepiga kelele, kwa kuwa na diwani atakayepiga kelele, kwa kuwa na mwenyekiti wa kijiji atakayesimamia maslahi ya watu wa Rubanda. Mama zetu nyinyi, ukiwa na watoto wawili mapacha, na mfano huo ametoa mzee wangu Koboko, mtoto mmoja anapiga kelele analia, mwingine yuko kimya. Yule anayepiga kelele ishara yake ni kwamba ana njaa, anahitaji kunyonya. Yule anayekaa kimya atabaki na njaa. Iko hivyo hivyo kwa madiwani wetu. Diwani mkorofi akienda Itumba, mbunge mkorofi akienda Dodoma, akapiga kelele, anatuma ishara kwa watawala kwamba watu wangu wana njaa, wanahitaji kula, wanahitaji kupelekewa chakula. Maeneo mengi tuna madiwani wasiopiga kelele, hawatumi ujumbe kwa watawala kwamba watu wetu wana njaa, wanahitaji chakula. Ndugu zangu, sisi watu wa Chadema, sisi watu wema wa Chadema tumewaletea ujumbe huo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa tunaomba tuunge mkono katika uchaguzi unaokuja. Moja, kwa kujiunga na jeshi la Chadema. Mwenyekiti wa kata yuko wapi? Mzee wangu Kapungu yuko hapa. Kama unahitaji kuwa mwanafamilia wa Chadema, na katibu yuko wapi? Na katibu wangu yuko hapa. Kama unahitaji kuwa sehemu ya familia ya Chadema, hawa ndio wanaisimamia Chadema katika eneo hili, katika kata yetu ya Rubanda, kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na hapa tumekuja na mitambo. Kwa mtu anahitaji kujiunga na chama chetu, unaweza ukasajiliwa na vijana wetu walioko hapa na ukapata kadi ya kidijitali ili uwe sehemu ya jeshi la Chadema lenye lengo la kuondoa umaskini katika taifa letu. Naomba mkaketi. Kwa la kwanza tunataka mjiunge na chama chetu. Lakini la pili, utakapokuja uchaguzi wa serikali za mitaa, tutawaleta wagombea wetu wa wenyekiti wa kijiji, wenyekiti wa kitongoji, diwani, mbunge na rais. Tutaomba mkiunge mkono chama chetu. Na kabla sijawaaga, nitoe mfano huu wa mwisho ambao nimejifunza moja kwa walimu wangu, kutoka kwa moja wa walimu wangu wa siasa. Anasema kule Nigeria kulikuwa na mcheza mazingaombwe. Mcheza mazingaombwe anakuja anawachezesha na kadhalika, au mtu anaweza akatabiri. Na alikuwa na umaarufu mkubwa kwenye kijiji hicho, sababu kila analotabiri linatokea, kila analosema linatokea. Siku moja akaja kijana mmoja mbele yake, ameshika kitu mkononi hivi, anamwambia mzee, wewe una uwezo wa kutabiri, una uwezo mkubwa wa kutabiri na kusema atakayotokea. Naomba uniambie nilichoshika mkononi humu ni kizima ama kimekufa? Mzee yule kwa sababu hajui kilichoko kwenye mkono wa yule kijana, alikuwa hana uwezo wa kusema ni kizima Ama kimekufa. Lakini kwa sababu ya hekima ya yule mzee na uwezo wa yule mzee, akamwambia kijana, uwezo wa kufanya kiwe kizima ama kimekufa uko mikononi mwako. Kwa nini alimwambia hivyo? Kwa sababu yule kijana alikuwa ameshika kipepeo. Kwa hiyo yule mzee angesema kimekufa, yule jamaa angekiachilia, kingepeperuka kwa sababu ni kizima, mzee angekuwa amekosa na umaarufu wake ungepotea. Yule mzee angesema kimekufa, yule kijana angekiminya, angekiachia, kingedondoka na kingekuwa kimekufa, yule mzee angekuwa amekosa jibu lake. Kwa mfano huo, uwezo wa kuifanya CCM ibaki eneo hili ama ife eneo hili uko mikononi mwenu, watu wa Rubanda. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Salamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana, tutaonana wakati mwingine. Mwenyekiti wa kata, nakushukuru kwa mkutano huu. Asante sana.